Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na maajabu ya herufi sini. Nimekuja na maajabu ya herufi sini. Herufi sini, herufi hii inatawaliwa na herufi S. Kwa hiyo wewe jina lako likiwa linaanzia na herufi S, basi angalia maajabu yake na sifa zako katika herufi hii. Sasa basi, herufi hii sini siku yake ni Ijumaa, ni herufi ya 60 katika idadi ya abjadi na ni herufi ya 12 kuichambua kwenye kitabu cha abjadi sahihi namba 2. Ukihitaji kujua maana ya herufi hizi 28, njoo ununue kitabu changu cha abjadi namba 2 kwa gharama ya shilingi 25,000 za Kitanzania. Mtunzi ni Babu Bidabida. Naam. Herufi hii bwana sini inatawaliwa na herufi S inayoanzia na herufi S ya jina lako, mwanzoni wa jina lako. Ukihitaji kupandisha kipato chako kwa kutumia herufi hii, basi andika herufi hii mara 120 siku ya Ijumaa, kisha herufi hiyo isomee sini alifu mara 1200, kisha herufi hiyo ama anzima hiyo uwe nayo, hakika utapanda cheo. Jinsi ya kupandisha ama kushinda kesi. Ukihitaji kushinda kesi, ikiwa utaibeba anzima hii na kwenda nayo kwenye kesi yako, basi utashinda na utakuwa juu kupita wote wapinzani wako. Ukishaiandika basi isomee surati Fatiha mara 3, Almudhataini mara 3, Ayat Kursi mara 3, kisha ndiyo uwe nayo anzima yako ama tarasimu yako hiyo unayoiona hapo. Faida ya herufi hii sini, ukiandika kwenye karatasi mara 80 baada ya sala ya asubuhi ukawa nayo anzima hiyo, basi utapendwa sana na jamii yako. Ukiandika herufi hii sini mara 80 kisha ukaweka chini ya mto wa mtoto wako, kwa hakika mtoto huyo atahifadhika dhidi ya watu wabaya, na kama alikuwa na maradhi basi insha Allah atapona maradhi hayo. Kila siku tamka neno hili ndio liwe uradi wako, ya Ali ya Kudusi, utaona maajabu ya Allah tabaraka wa taala. Sifa za watu wenye herufi hii sini inayoanzia herufi S ya jina lao. Watu hawa wana taaluma nzuri sana, pia ni wajuzi wazuri sana na wana elimu kubwa sana. Kasoro zao, wana wivu sana kupita kiasi na ni wadadisi kwelikweli na ni waoga sana. Magonjwa yao, wanaumwa sana kipanda uso, kifua, figo. Chakula wanachopendelea kula ama wapendelee kula. Wapendelee kula mchicha, zukuni na nyama nyekundu mfano ya ng'ombe. Chakula kisichokuwa bora kwao, vitunguu saumu, mbilinganya au bilinganya na ini. Siku zao za furaha au za bahati ni tarehe 23, tarehe 27, tarehe 5, tarehe 9 na tarehe 14.